The Deputy President.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Grace, the Archbishop of the ACK Church, the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit, the House of Bishops, all the bishops of this great church, the brand new bishop of this diocese, the Right Reverend Major Samson Mburu Gachathi, the Cabinet Secretary present, governors present, senators present, members of parliament, Wakristo wote wa hii diocese, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Akristiano aitũ mũrĩ o kuo, Ngai no amũmenyereire, no mwĩyũmĩrĩirie, mwĩna thayũ, na ithuĩ nĩ twakena. Your Excellency, I want to thank you for creating time to come and grace this occasion. We appreciate how busy you are, and all the time when our Christians have asked you to join them, you have always had the grace to come and join them. We want to say welcome. And again, I want to say the last time I was here to assist this diocese in the construction of their cathedral, you sent me with a very generous contribution. I want to say thank you. That work, Your Excellency, is still going on, and I will be asking you once more to give a hand in completing the cathedral for the new bishop. Yesterday, I came in the evening. I was here because I wanted to be on time. The last time I had a function in Nakuru with the president, I was late. And a few of people who don't like me wanted to say that I'm disrespectful. So I became a bit wise. I decided whenever I am going somewhere far with the president, I come the night before so that by the time he arrives, he finds me here. Your Excellency, the leaders here, a decision was made last night that they will not speak today. Even myself, I was not to speak. So the bishop-elect and four canons looked for me and told me, listen here, the House of Bishops have met and decided that tomorrow's consecration and enthronement must be a church affair, and they don't want politics in the church. And they told me only President William Ruto will speak. I asked, what about myself? Wakaniambia, that is why we have come, because we respect you to tell you in advance that you and the other people below the president, you will not speak. Nikaambia Bishop elect, hapana. Sasa mimi na ni mtu mzuri, mtanikataza namna gani? Na siku mlitaka kujenga cathedral nilikuwa hapa nikakuja na pesa yangu na rais. Ananiambia hapana. We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. So please, utosheke, ulete rais aongee, Wakristo watosheke. So nikamwambia Bishop elect, mimi siwezi ongea baya. Si unajua mimi ni bwana ya pastor. Sasa mimi mnikubalie. Akasema hapana, hatuwezi. Sasa nikamwambia okay, wewe sasa Bishop elect, wewe ulikuwa mtu ya jeshi, ulikuwa unavaa uniform. Mimi nilikuwa administrator, nilikuwa navaa uniform. Mimi ni mtu ya discipline kama wewe. Kwa hivyo hatuwezi kosana. So finally we are almost getting there. Nikamkumbusha pia, wewe ujue mimi bibi yako anaitwa Dorcas Gachathi, yangu anaitwa Dorcas Gachagua. Sasa sisi ni watu moja. Sasa basi wewe tafuta Archbishop. So nikatafuta Archbishop usiku.
And the Archbishop told me, family as a church, they have decided that they are not going to allow us to do politics in church. But he said, okay, wewe tunakujua, we'll allow you and the president to speak, and that's why I'm speaking. Archbishop, nataka niseme asante. And I think I also want to agree with that decision by the church. Wacha siasa yetu tuende kwa kiwanja. Wacha tuende huko sokoni. Wacha tuende huko, usanye vijana, uende useme mambo yako wapi? Kama ni kubishana, kutukanana, tuende huko. I agree with this church going forward. Let us respect the Church of Christ. Na tukae vile. Mimi, Bishop, I want to say congratulations. I really want to say congratulations. I wish you well. And my wife and I will pray for you to succeed. And this is a great diocese covering Nyandarua and Laikipia. You have work to do. Lakini nyinyi nimeheshimu nyinyi. Tulikuwa hapa na rais tunaongea. Sasa swearing in ceremony yako unatangaza mpaka ile siku utaondoka. 2042. Mimi na rais tulichukua tu, hatukuambiwa siku tutaondoka. And I think Your Excellency is a good practice. So that mtu asikuje kukatalia kwa kiti, si ndio? Unasema ile siku umeingia na ile siku utafanya nini? So Bishop, mimi kwa sababu niko shamba yangu hapa Nyandarua, by the time you retire, I'll have retired. So I'll be under you, utanichunga hapa hiyo miaka yote, ukienda mpaka 2042, sisi ni watu ya area, utatusaidia. Mimi niseme nikimalizia, I was very happy, Bishop, for you acknowledging your mother. And I want to say you are a very lucky man, that your mother is alive and present to witness the most important day of your life. I feel jealous. I feel jealous. Because during my most important day, when I was being sworn in as deputy president, my mother and my father were long dead. They were not there. You are just a lucky man. Maitũ, thengio nĩ gũtũciarĩra bishop na kũmũrera wega. Wĩ mũtumia mwega na wa goro, na twagũtĩa tondũ ngima yumaga kĩ? Na thengio nĩ kwendia ng'ombe yaku yetagwo Mũhĩnja nĩgetha ũmũthomithie. Na ũngĩnjĩtĩkĩria bishop, ng'ombe ĩyo yetagwo Mũhĩnja handũ ha Nyandarua na Laikipia nĩ ngũgũrĩra maitũ ndĩmũcokerie ng'ombe yake. Ndĩmũcokerie ng'ombe yake tondũ rĩ, ndĩmũcokerie ng'ombe yake Mũhĩnja na ndĩmũgũrĩre noru wega na ĩngĩ igĩrĩ nĩgetha ciikaranagie itikaigue ihoru. Finally, Your Excellency, I am also very happy that we are trying to create some convergence between our traditions and Christianity. I have seen women here singing our traditional songs, but changed to suit Christianity. Ngurubu icio ciaina haha ma nĩ ndakena atĩ ona tũrĩ Akristiano tũkamenyerera ũndũire witũ. Na ikundi icio cierĩ ona niĩ nĩngũmũteithia maũndũ marĩa mwĩkaga tondũ nĩ mwaina wega. Archbishop, najua tulikubaliana niongee niite rais, lakini nikubalie tu niwataje wale waheshimiwa wako hapa, if you allow me, just for people to know who has come. I know that was not our agreement, but I request, because they are here, if you allow me, Your Grace, just to make them stand. Ilitoka mkamnya haha, kama askofu mkuu atanikubalia. We have our cabinet secretary for investment, trade and industry, a daughter of Nyandarua, CS Rebecca Miano. Pigieni ye makofi. Tuko na governor wetu Joshua Irungu wa Kahora, na ni mzee wa kama, si mnajua? Tuko na governor wetu wa Nyandarua Kiarie Badilisha. Pigieni makofi. Na governor ona kawe na kanetu wake. Ekuo kana ndarĩ kuo? Ni arageria. Akinyirio hau. Tuko na senators wetu, kijana wetu wa hapa nyumbani John Methu, Kava Methu. Tuko na senator wetu wa hapa nyumbani wa Laikipia John Kinyua. Tuko na senator wa Nyeri Wahome Wamatinga. Tuko na PS wetu, na rais tunakushukuru kwa sababu ulitufanya vyema. Huyu kijana wetu Patrick Mariru alikuwa mjumbe wa hapa, Ukampatia PS wetu wa ulinzi, pigeni ye makofi. Tuko na CES proposed former women rep wa hapa Laikipia, Mheshimiwa Catherine Waruguru. Kate. Tuko na mheshimiwa wetu wa Kigumo anaitwa Joseph Munyoro. Kama watu wangeongea si tungelala hapa tungetoka kesho. Haya, tuko na kijana ingine mzuri sana ya hapa Kinangop anaitwa Thuku Kwenya. Tuko na kijana ingine ya huko Dagoretti anaitwa John Kiarie. Alikuwa saa ile msanii, alikuwa anacheza ile ya JJ Kamotho. Si mnakumbuka hiyo? Pigieni makofi. Tuko na mjumbe wetu wa Maragwa anaitwa Mary wa Maua. Pigieni makofi. Tuko na mama wetu wa Kiambu, mnamjua sana, ambaye anasaidiana mambo ya boy child, anaitwa Ann Wanjiku wa Muratha. Wa Muratha wikuo muno. Tuko na kijana wetu hapa, kijana ingine mzuri sana, anafanya kazi vizuri hapa haha Jororoko, Michael Muchira, pigieni makofi. Tuko na kijana ingine yetu wako huko Arusha kwa Yala, anaitwa Maina Karovia, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu wa Limuru anaitwa Engineer John Kiragu, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu wa huko Kabete anaitwa James Githua wa Machukuru, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu wa huko Kirinyaga Central anaitwa Gachoki Gitari, pigeni makofi. Tuko na mama mwingine ametoka mbali, mtampigia makofi, huko Trans Nzoia anaitwa Lilian Siyoi, ndio women rep. Tuko na mwingine pia ametoka mbali huko Kajiado anaitwa Lea Sankaire, pigeni makofi. Tuko na mjumbe wetu hapa garana wangu anaitwa George Gachagua, mjumbe wa Ndaragwa. Na tuko na architect mjumbe wa Ol Kalou David Kiaraho, pigieni yeye makofi. Sio ni timu kubwa sana? Askofu tu mkuu, nikubalie tu nikukosee kidogo kwa niaba ya watu wote, nipee tu mmoja, lakini wewe hawezi haribu. Kwa sababu gani hawezi haribu? Ni mmoja wako, it's part of your clergy, ni canon, ni bibi ya bishop. Nisimpatie huyu, nilikuwa nataka huyu Naomi wako kuja tu, sema tu jambo just on behalf. Haya, bishop amesema hapana. Sasa mambo imekuwa kali. Haya, keti. So with those very remarks, andũ aitũ nĩ mwakena? Nĩ mũkũnyitĩrĩra bishop ũyũ? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra?
Nĩ mũkũmũtirĩra na mahoya na famĩlĩ yake. Andũ aitũ tũikare na thayũ na twendane na tũiguanagĩre tha na tũgateithanagia, tũkahe atongoria gĩtĩo, bishop aheo gĩtĩo, president aheo gĩtĩo gĩake, deputy president aheo gĩtĩo gĩake, governor aheo gĩtĩo gĩake, tũikare tũheanĩte gĩtĩo na twendanĩte. Mwĩ tayarĩ twamũkĩre mũthamaki wa bũrũri? Atumia mwĩ ngemi, rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana,